Ah, brother. Mbona design kama vile leo sikuelewi, yani tofauti jinsi ambavyo nimekuzoea. Vipi? Mbona uongei? Brother. Naongea na wewe lakini jinsi ambavyo naongea na wewe alafu na wewe unavyokuwa unashindwa kunijibu mimi nijifikirie vipi? Au ndo design kwamba umeshakuwa folena ni?
Hapana. Unaona nimebadilika sana.
Yaani sio design kwamba umebadilika, yani mpaka inafikia stage mimi nakuuliza. Ina maana kwamba nimeshaona jinsi ambavyo ulivyo. Kama kuna mtu ndo ile kafunguka kwako kuchukulia folena, wewe nipange tukayajenge saa hizi. Hizo issue ndogo.
Hapana mdogo wangu. Sikia nikwambie. Kwa maisha ya binadamu kuna siku mtu unaamka upo sawa, unajua? Na yani automatically tu mwili unakuwa haupo sawa. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anaweza kuwa amenizingua. Hivi ukiniangalia mimi naweza kuwa nikawa mtu akanizingua kweli?
Design fulani ukiyakanyaga ndo hivyo. Ngoma inatembea.
Hamna mtu ambaye ameweza kunizingua. Okay, sawa. Sasa mimi ngoja nielekee kwenye kazini pale, kuna mipango kidogo. Tutaweza tukanani. Alafu kuna kitu nataka nikuulize. Hivi Luka hapo dukani anatudai kama bei gani?
Sababu ninavyokumbuka mimi hapa ni shilingi 10,000 tu sasa.
10,000. Na hiyo ndio ulichukua vitu vya jana tu. Ulichukua nini na nini?
Jana nilichukua mchele kilo 3, nikachukua maharage. Nyingine mwenyewe si unaelewa.
Pengine uvitaji masigara sigara yako. Alafu wewe bwana wewe, mimi sina kujua.
Kama mkubwa unajua sometime ile mwenyewe si unajua tena.
Mimi sina kujua. Sema nini? Mchana utafanya mazingira 10,000. So mambo yako nakuwa na nani, alafu ile mimi sina kujua.
Haina noma.
Ila katika maisha haya jaribu kuangalia, yani usipende kulipa lipa visasi kama hivyo. Yani siku ukiona tu kwamba ni haupo sawa basi ishi vile vile. Ndio hivyo yani. Kwa hiyo usijali kama kuna mtu anaweza mimi akanizingua. Ngoja mimi niende kwenye mishemishe. Zingatia basi.
Baridi, design kama vipi hata ugali na mabamia safi nyingine tunazuia.
Poa wewe tu. Wanaruka vipi bwana?
Swali, mambo vipi?
Safi, mambo asemaje?
Fresh inakuwaje?
Fresh kabisa.
Swali, mbona kinyonge sana?
Shwari ndugu yangu. Bwana, si unajua maisha haya bwana.
Eti
Siku zinabadilika badilika unajua sana.
naona kitambo sana. Ulikuwa
Sana. Nilikuwa nipo mishemishe. Maisha yasemaje?
fresh kama unavyoyaona.
Naona kumekucha. Unajua nimeamka asubuhi bwana. Nikasema bwana, yani mwili wenyewe unauma uma, si unajua? Sijaelewa kama naumwa au ni vipi.
Ndio.
Hivi mimi hapa nadaiwa shilingi ngapi?
Kwa hapa ngoja niangalie kwa kwenye daftari.
Haya, haina noma.
Ndio daiwa shilingi.
Wewe si umeandika, sio kanzulumu hapo kani.
Hamna, ngoja niangalie, usijali.
Basi haina shida.
Wewe mimi tunaendana.
Tusidhulumiane ndugu yangu. Bwana, wewe mjanja mjanja sana bwana.
Usijali mwanangu, usijali. Usijali.
Tusidhulumiane bwana. Wewe angalia ni bei gani ili niweze kulipa.
Bwana Jacobo.
Bana wewe mjanja mjanja sana bana. Unaweza ukanifanyia figisu figisu.
Hamna, maisha magumu.
Maisha magumu sana. Hata mimi mwenyewe nimekaa nikafikiria nikaona jinsi tunavyoishi hivi ni heri kila mtu afe na chake bana. Maisha bana haya yamekuwa sivyo ndivyo.
Ukiangalia hapo bwana Jacobo unadaiwa 50,000.
50.
Ndio.
Nitakuwa nayo kweli hiyo 50 ndugu yangu?
Hamna, wewe utakuwa.
Mbona hapo limeongezeka ile deni? Hebu juzi nilimtuma achukue kilo 2 za unga.
Hamna 50,000. Yote mimi nimeandika hapo.
Kumbe kuna siku nilichukua vitu vya 30,000. Tusidhulumiane bwana, sijua bwana maisha yenyewe yalivyo haya.
Haina shida. Haina shida. Vizuri sana watu mnaokumbuka madeni bwana.
Sasa bwana. Jambo zuri.
Sababu bila hivi vibanda viwezi kukua hivi. Ndio.
Jambo zuri bwana. Hii 40. Hii hapa bwana ndugu yangu.
50,000.
Hii 50.
Mimi nashukuru bwana.
Au sio bwana?
Uwe na moyo huo.
Haina noma.
Yaani mkipatikana watu kama nyinyi, mimi hapa full.
Ndio ndio.
Sawa bwana. Haya bwana, mimi nakwenda bwana.
Ah, nashukuru.
Haya bwana.
Mbona sikuelewi vipi? Mbona kinyonge nyonge sana?
Hamna, usijali, usijali.
Eh? Haina shida.
Usijali ndugu yangu, haina shida.
Poa poa. Haya.
Bwana Jako,
Niambie.
safi, ila siku safi sana.
Ndio.
Yaani mdogo wako kiufupi, nimekuja hapa kuelezea na matatizo makubwa sana.
Mm.
Yaani nimekuja hapa, huwezi amini, nimeswampa sana jana usiku.
Mm.
Yaani mamangu wa leo wa kesho tunavyoongea hivi. Kwa sababu jana usiku muda kama saa 7 hivi mamangu alianguka chini.
Mm.
Yaani hapa na pale hapa na pale tukampeleka hospitali, ila mpaka sasa hivi hali yake sio nzuri. Yaani na mimi nikaona mtu wangu kunisaidia na mtu wangu wa karibu mwenye moyo wa huruma anaweza kanisaidia ni Jacob.
Ndio.
Kwa hiyo nimekuja hapa, kwanza cha kwanza najua unanidai.
Ndio. Ndio nafahamu.
Na pesa yako sio kama sina, pesa yako ninayo.
Sawa sawa.
Nikaona nikiitumia itakuwa sio vizuri, nikaona nije nikwambie kwanza. Pesa yako ninayo, yani sio kama sina, yani pesa yako hii hapa ninayo.
Sawa sawa.
Ile shida nyingine, Jacobo, kama mdogo wako, kama ndugu yako wa karibu,
Ndio. Mhm. Mm.
nilikuwa naomba uniazime pesa nyingine kusudi nikasolve hili tatizo. Najua kama kesho kutwa nitakiwa nikulipe, si ndio hivyo?
Ni kweli.
Nikaona kesho kutwa sio vema nikae kimya. Nimekuja naomba hii pesa nikaitumie kwa mama kwa matibabu ya hospitali, na mama akikaa sawa, mimi nitakurudishia pesa yako yote.
Mm. Ndio. Sawa sawa.
Ina maana hapa naomba uniongezee.
Mm.
Ndugu yangu.
Ah, yani ulikuwa una kwa sababu ulikuwa unakuja kulipa deni leo. Kwa hiyo kwa maana hiyo ukawa naomba hiyo ukaenda ukaitumia alafu utakuja kulipa deni siku nyingine, si ndivyo?
Yani hii
Wewe bwana sikiliza, ngoja sikiliza nikwambie kitu kimoja. Unajua sisi sote binadamu, sawa? Na kama sisi sote binadamu hatujui nini mbele ambacho kitaenda kutukuta, na tunatakiwa tuishi kwa amani na upendo. Mimi hiyo pesa ulionayo naomba usifanye yani kwamba nimekupa kaitumie kwa ajili mama apate dawa, ushanielewa? Atakapokuwa amepata nafuu, mimi na wewe tunajua Mungu ndo atakaye nilipa mimi huko juu huko ninapokwenda. Kwa hiyo wewe usijali kabisa. Alafu sasa fanya swala lingine, hii nakuongeza. Yaani sio kama nakukopesha, hapana. Sio kama nakukopesha. Yaani kwamba wewe fuatilia mama apate nafuu. Unajua sisi binadamu hatujui kesho yetu tunaishi. Nilishawahi kufundishwa na mtu mzima mmoja hivi, akaniambia kwamba tunavyoishi tusiishi kwa visasi, tuishi kwa upendo. Sio, unanielewa? Yaani binadamu wengi tunaishi tu ili mradi, lakini inatakiwa tupendane. Yaani tumeahidiwa hivyo. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba wewe nenda kashughulikie hilo swala la mama.
Bwana Jako, nashukuru sana isee.
Wala usijali, usijali. Yaani hivyo unavyosema unashukuru ndio mama anavyozidi kuendelea kuumwa. Kwa hiyo wewe nenda kahangaike mama apate dawa. Wala usijali kabisa. Shakatoa. Shakatoa kabisa.
Yaani kiukweli sijaona rafiki mwenye roho ya huruma kama wewe.
Sawa bwana. Shakatoa, wala usijali. Haina shida.
Nashukuru sana ndugu yangu sana.
Sawa, tuko pamoja. Sawa sawa.
Basi ngoja nikuache.
Sawa sawa.
Bwana mdogo vipi?
Safi vipi?
Safi, niambie.
Swali vipi, mbona kama uchovu sana?
Hem, twende tumpeleke mama hospitali.
Subiri kwanza. Sasa wewe baada ya kunipa taarifa za huko utokako, alafu nafikia kuniambia kwamba twende tumpeleke mama hospitali. Tunampelekaje kwa mfano? Na wewe kilichokutoa hapa kuondoka ni kitu gani?
Mwaimaya, mimi napokuambia mimi na akili timamu afu najielewa. Nimetoka hapa nimeenda kwa Jacobo, nimejaribu kumuelezea matatizo yote tulionayo hapa nyumbani. Nimwambia mama anaumwa, nimwambia tuna shida ya pesa. Kwa hiyo ile pesa yake 30,000 tusimlipe, tujaribu tukamtibie mama, hela yake yeye tutamrudishia siku nyingine ambaye ni kesho kutwa.
Sasa wewe utafikiaje kumchukua mama tumpeleke hospitali wakati na wewe unajua kabisa wakati unatoka hapa kilichokutoa hapa kwenda kuhangaika huko unakifahamu mwenyewe?
Nimetoka hapa nimeenda kwa Jacobo. Nimwambia bwana Jacobo, sisi tuna matatizo, tuna shida.
Ndio.
Naomba nisaidie kama mdogo wako. Kaniambia shida gani? Nikamwambia nimekuja na pesa yako lakini siwezi kukulipa. Mama anaumwa sana wa leo wa kesho. Kwa hiyo basi naomba pesa yako nisikulipe leo, nikulipe siku za mbele. Hii pesa nikamtibie mama.
Ndio.
Huwezi amini mdogo wangu, yani katoa shilingi 10,000 kaniongezea katika 30,000 imekuwa 40,000, nikamtibie mama, alafu siku nyingine tutamrudishia pesa yake.
Omi, ujue uache kuongopa. Uache kuongopa, mama anaumwa ujue. Hivi mtu inawezekanaje mtu anakudai pesa alafu kakataa kuipokea kakuongeza pesa nyingine tena kweli? Jacobo unamjua mimi?
Bwana niamini mimi ninachokwambia. Katoa 10,000 kaniongezea, twende tukamtibu mama, tusiongee sana sababu mkubwa hali yake sio nzuri.
Kwa hiyo hapo ulipo Jacobo kashakuongeza pesa inatosha. Basi ina haja kupoteza muda, acha tumchukue mama tumuishe hospitali.
Usia, twende tufanye.
Basi hamna shida. Hilo ni jambo zuri sana.
Unajua yani kwanza yani unaona unacheza kama hutaki kucheza, muda mwingi unajifikiria huu mchezo mbona tayari umeshaeleweka kwamba hapa mimi nashinda. Sogeza hapo rafiki yangu, unafikiria kwa muda mrefu ndo nini? Unanichosha bwana.
Unajua nini? Draft hii sio kama unakurupuka tu kama mchezo wa mpira. Hii lazima ufikirie.
Ah.
Eh? Au kwa nyewe mnavyoandika one touch lazima mtu ufikirie kwanza. Vipi kwanza? Eh? Mbona umeanza maneno maneno bwana?
Lazima nianze maneno.
Wewe cheza mchezo.
Wewe bwana, wewe ndugu yangu, wewe leo una shida ipi? Eh? Unajua wewe unajua upo sawa? Nini unasumbuliwa na nini? Hebu tuachane kwa na mchezo. Nini shida nini? Upo sawa?
Okay, sikiza nikwambie kitu kimoja. Sio kwamba sipo sawa, mimi nipo sawa tu. Iko hivi, bosi yupo?
Ah, hapana. Ameenda mjini.
Anaenda mjini sasa. Mimi bwana, uongo zambi, nimekaa nimefikiria, nimewaza, nimewazua, nimeona haya maisha bwana, ni bora niende nikaanze maisha mengine. Umeona? Kwa hivi nimekuja, nimeacha kazi rasmi.
Yaani wewe Yakobo unanichekesha sana. Wewe uende ukaanze maisha mengine wapi rafiki yangu eh? Wewe ukiachana na hapo umeenda sana labda hapo Msanga ndo kwenu wewe Mzaramo. Sawa. Na hapo maisha umeyapatia. Ukienda Msanga rafiki yangu unaweza kuishi Msanga? Eh? Acha utani bwana.
Hamna, serious, sikia nikwambie. Maisha popote. Maisha popote. Iko hivi. Hebu amini hilo. Sikuna mzigo wangu ambao amekuachia.
Mimi mzigo kaniachia, ila hilo swala la wewe kuacha kazi mimi kunaambia bosi huu hapa mzigo wako. Mimi hajaniambia bosi kwamba unaacha kazi. Mimi najua kwamba kanipa mzigo kwa sababu ndo tarehe hizo za kupokea mshahara. Ila subiri kwa tuzungumze kitu kingine. Yakobo haupo sahihi. Sawa. Hata kama unaacha kazi, ila mimi mbona nakuona haupo sahihi? Yaani nakuona kwamba haujachangamka, nakuona kama mtu ambaye upo sawa.
Iko hivi. Kwa kawaida Binadamu tulivyo, sio kila siku tunakuwa tupo sawa. Mimi nimeona ni akili yangu inahitaji kupumzika. Yaani nimekaa nimefikiria, nimeona ngoja nikapumzika huko ninapoenda. Ndio maana nimeamua kufanya hivi.
Kweli?
Ila wewe amini kwamba mimi nipo sawa, usijali ndugu yangu. Mungu akipenda tutazidi kuonana, tutembeleane. Nyumbani unapajua pale. Kuja unitembelee.
Unaniacha kwenye unazingua sana. Karibu.
Ah, asante. Sasa nimekuja hapa, unajua nilikuwa nimekuja kumuulizia brother wangu Jacob.
Wewe na maana unanienjoy au kwa sababu wewe unaniuliza taarifa ambazo kwamba nahisi kama unazo.
Nazo vipi yani?
Kwa sababu nini? Huyu ndugu yako wewe sawa, amefika hapa asubuhi, sawa. Tumesalimiana vizuri, tena tulikaa sana pale kwenye draft, sawa.
Ndio.
Mwisho wa siku anambia, mwanangu Nyumbi, mimi naacha kazi na nimekuja kuchukua pesa yangu, bosi kanambia kwamba atakuachia wewe. Nikamwambia, unaacha kazi yeye? Kwa nini? Anambia, mwanangu mimi naacha tu kazi. Sasa afadhali umefika wewe nikuulize kwanza kitu. Unajua bla zako ile asubuhi tunaongea namuona mtu kama ana hali fulani hivi, kama mtu yupo kama hayupo fulani. Sasa kwa kaka akasema huyu bro anaumwa au ana tatizo gani? Afadhali umekuja ndugu yake, hebu niambie wewe bla zako ana tatizo gani?
Yaani kiukweli mimi mwenyewe pia sielewi brother ana tatizo gani. Na ndio maana pia ikanilazimu niweze kuja kujua brother yupo, kwa sababu hali ambayo aliniacha nayo nyumbani kiukweli mwenyewe nilishindwa kuelewa. Nimeshindwa kuelewa na mpaka sasa hivi nashindwa kuelewa ana matatizo gani.
Isije ikawa wewe mambo yako unafanya fanya hayo, ndio yeye anakuja labda anamharibu nini kisaikolojia wenyewe wazungu wanavyosema au kiafya.
Lakini najua brother wangu yule ni mtoto wa kiume. Nafikiri inawezekana pia ikawa labda amekosana na mpenzi wake, labda nikajaribu kumwangalia kule nipate
Alibahatika kuwa na mpenzi.
mpenzi anaye, ni kweli anaye.
Ndo siku moja kipindi naosha bajaji hapa shangaa mtu kapigiwa simu. Unajua tangu nishinayo kakaa kwa hapa kwenye kazi ndo siku kapigiwa simu. Mara katoka pembeni, oh baby sijui hivi na hivi. Na yani ni muongaji yule bla zako, sijui hivi. Nikasema huyu kumbe huyu jamaa na kumbe ana mpenzi. Nimeamini kumbe duniani hapa hamna mtu mbaya. Sasa wewe cha msingi, hebu fanya hivyo, nenda kamuulizie huko kwa mpenzi wake. Sijui unanielewa?
Sawa, nimekuelewa.
Sawa, utanijulisha basi.
Ah, sawa, nashukuru.
Haya, sawa.
Hilo Swala la hayuko sawa wewe umeliona lini kwanza? Maanake nimeongea naye mimi asubuhi. Asubuhi nimempigia simu nikamuuliza vipi, umeamkaje? Sawa eh? Nimeongea naye lakini sawa, hakuwa kwenye mudi nzuri, ingaje nilijua tu labda uchovu mtu kaamka. Sawa. Sasa unavyoniambia yuko sawa, yuko sawa kivipi? Maana nashindwa kukuelewa. Mimi sijagombana naye.
Sasa hapo nitashindwa kuelewa kwa sababu kwa jinsi nilivyokuwa namuona yeye mwenyewe kwamba najua kabisa huyu mtu yuko sawa.
Hebu niambie umemuonaje? Maana unanichanganya sasa.
Shemeji, unajua mtu anapokuwa na mabadiliko ya jinsi unavyomzoea, unafahamu kama huyu ana mabadiliko. Na ndio maana ikaniweka kwenye wasiwasi, nikaa nashindwa kuelewa mabadiliko haya yanakuja na nini. Ndio ikawa nahisi labda utakuwa umegombana naye. Kaisi shemeji, ngoja nimfuate kwani itakuwa labda wamegombana ndio maana ni hivi. Lakini cha ajabu pia, kwa nini kazi ameacha?
Ameacha na kazi?
Ameacha na kazi. Nimeenda kazini kwake, naambiwa kwamba ameacha kazi, hayupo.
Hebu niambie ilifikia katika hali gani mpaka ukaenda kazini kwake? Mimi mbona niliongea naye alikuwa kwenye hali ya kawaida tu.
Shem, unajua nilishakwambia kwamba nilipokuwepo naye nyumbani
Hebu subiri kwanza. Wewe ni mtu mzima, unaelewa huyu mtu anaumwa, huyu mtu ana mawazo, huyu mtu ana hali gani? Wewe umeona katika hali gani? Hebu ongea vizuri. Maana sikuelewi.
hivi, mtu anayeumwa anaweza akasimama kazi ama akaacha kazi.
Mimi sijagombana naye. Kwa unaponiambia umegombana naye nashindwa kuelewa. Na nimeongea naye asubuhi.
Basi sawa Shem, ngoja mimi nijaribu kuangalia ni vipi ambavyo
Sasa utaenda kumtafutia wapi? Eh?
anaweza akaja nyumbani.
Atakujaje nyumbani na kazini ameacha kazi?
Kuacha kazi hakuwezi kumfanya kutokuja nyumbani shemeji. Ngoja tuangalie.
Alafu sikiliza, unaonekana haupo sawa. Huenda hata hiyo hali unayoniambia yani ipo serious kabisa, lakini hutaki kuwa mkweli. Hebu kuwa mkweli.
Shem, hebu naomba kwanza niendelee kumtafuta brother ili niweze kujua.
Hebu ngoja kwanza, kuna neno lolote aliongea kati anaondoka?
Hapana, zaidi aliniachia tu hela nipike. Nimepika alafu sijamuona tena mpaka sasa hivi.
Ngoja niende nikachukue simu, nijaribu kumtafuta. Alafu tuwasiliane. Naomba tuwasiliane, sawa? Sababu mtoto wa kiume mimi wa kike, sielewi nitamtafutaje. Umenielewa?
Sawa, sawa Shem.
Tuwasiliane. Naomba fanya hivyo, sawa?
Sawa sawa.
Pole.
Ah.
Sasa wewe Nyumbi, labda nikuulize kitu kimoja kidogo, maana toka umekaa hapa mimi sijawahi kukuelewa kidogo, kwa sababu kila siku ni matatizo tu juu ya hii ofisi kidogo. Kwani wewe una matatizo gani kidogo?
Mimi sina shida yoyote, labda sijui unanielewa bosi.
Sasa wewe kama una shida yoyote kidogo, yule mlinzi unagombana naye nini wewe kila siku ya Mungu kidogo? Unagombana naye nini kidogo?
Hapana, yule mlinzi shida yake ipo hivi. Muda anaofika yeye tofauti na sisi muda ambao tunaofunga. Yeye inabidi hapa afike saa 12, yeye anafika saa 2. Sawa. Ndio ofisi inabidi inatakiwa iwe hivi. Sheria ya mlinzi, mkataba unasema afike saa 12, anafika saa 2. Ni lazima tutagombana, tuachane na habari hizo bosi. Mimi naomba tu nisamehe kwa hilo.
Kwa sababu gani kidogo? Sawa, kila siku yeye lawama zake ni hizo kidogo, sawa. Haya, kuna tatizo gani kidogo lingine? Maana nasikia sasa hivi mashine ile ya kuoshea gari kidogo iko moja kidogo, zingine zimeenda wapi kidogo?
Hapa bwana. Bosi, mashine mbona ni mbovu? Wewe taarifa mbona alikuja siku ya shemeji nikamwelekeza hapo baada ya wewe kusafiri sijui umeenda Arusha. Nikamwelekeza shemeji kwamba kuna changamoto ya mashine ipo moja, ile nyingine ndio ipo hapo nyuma imeharibika. Sawa.
Yaani wewe subiri kidogo, kwani Ngubilo hakuja kutengeneza zile mashine kidogo?
Ngubilo kaja hapa. Ngubilo tangu siku tangu ondoke mlivyofika wote hapa, tangu mtoke wote ndio mmetoka moja kwa moja. Sawa, unapigia simu Ngubilo anasema mimi nipo Kariakoo na mambo yangu mengi. Hivi na hivi. Mashine ipo hapo nyuma imeharibika.
Sasa fanya hivi kidogo, sawa, sika nusu sika robo kidogo, sawa. Mimi ndo ninayefahamu nimekutoa wapi kidogo. Kwa hiyo inabidi wewe hapa ufanye kazi kwa jitihada zote kidogo. Marufuku kulegalega kidogo. Leo gari gani limelala hapa kidogo?
Alikuja tu mama na hali ya moja hapo na mzee mmoja alikuja na Land Cruiser, kwa hiyo walizilaza ila asubuhi wametoka nazo.
Naomba ufanye kazi kidogo, uache mapepe kidogo, sawa?
Sawa bosi. Sasa bosi, samani kuna kitu nimesahau ndo nimekumbuka. Bosi, mimi kuna kitu kinanichanganya sana. Sawa. Kuhusu Yakobo. Sawa. Yakobo Tumekaa hapa tuna nini, tunacheza bao, tunacheza bao, tunacheza bao, tunacheza bao. Mwisho siku ananiambia mimi naacha kazi. Nikamwambia unaacha kazi eh? Nikamwambia kwa sababu gani? Au umegombana na bosi? Kaniambia mimi mwenyewe tu nimeamua kupumzika. Alafu ni kitu ambacho sikufichi bosi, sawa. Yakobo kwenye ofisi ana msaada mkubwa sana. Mwisho siku wateja zake pia jana amefika hapo anamuulizia Yakobo. Nikamwambia Yakobo hayupo, ameamua kugeuza gari wakaondoka. Sawa.
Sasa labda nikwambie kitu kimoja Nyumbi kidogo, sawa? Wewe nafikiri kidogo, sawa? Wewe umetoka zako Ifakara umekuja hapa mjini kutafuta maisha kidogo.
Ndio.
Na yeye katoka kwao huko Uzalamuni kaja hapa mjini kutafuta maisha kidogo. Kwa hiyo nyinyi nyote mmekutana hapa kidogo. Nikiwemo na mimi tumekutana hapa kidogo. Mimi yule dogo kidogo, sawa, kanipigia simu toka saa 10 usiku kidogo. Bosi, mimi nachoomba kidogo, sawa, nikiamka alfajiri kidogo, wewe niandalie kilichokuwa cha kwangu kidogo. Nitafika ofisini unikabidhi kilikuwa cha kwangu kidogo, na mimi nitakupa cha kwako kidogo. Mimi kazi naacha kidogo. Nimejaribu kumbembeleza sana kidogo. Na mwisho wa siku anakataa kidogo. Nikaona labda kwa sababu anajiona kwamba yeye ni the winner kidogo, kwamba yeye ni mtu muhimu kidogo, anatulingia kidogo. Anyway kidogo, nimempatia cha kwake, si umempa kidogo.
Nimempatia leo asubuhi.
Sasa nikwambie kitu kingine kidogo. Sasa wewe fanya kazi kidogo. Mimi nitatafuta mtu mwingine ata replace. Mambo yote ataenda kidogo. Hizo habari zingine achana nazo kidogo. Naomba ipikipiki itoke hapa kidogo.
Ah, sawa bosi.
Changamka kidogo.
Sawa.
Baby, unajua nini? Nimezoea asubuhi ninapokuwa nakuja au wakati wowote nikija tu utanipokea kwa staili ambayo ni tofauti tofauti na itanishangaza. Lakini leo nimekuja na kukuta katika hali ya tofauti. Sielewi una tatizo gani, na hata kwa kukuona tu hapa kiafya umepungua, ndevu hujanyoa. Shida ni nini? Kuna vitu vingine sio lazima nivifanye mimi. Mimi tuachane na hayo yote. Kikubwa kinachonifanya niamini kwamba wewe unaumwa ni mapokezi yako, sio hali nilokuzoea nayo. Si unanielewa? Unanielewa? Naongea na wewe, una shida gani? Kwani unashindwa kufunguka? Kuwa mkweli tujue namna ya kukusaidia. Ukikaa kimya mimi napata tabu. Umenielewa? Mdogo wako pia nilikutana naye, alikuja. Si unanielewa eh? Alivyokuja akaniambia kila kitu. Kila kitu kanielezea kwamba una hali moja mbili tatu. Ni mtu ambaye hauko sawa kiafya, kiakili, hata ulivyovaa tu haukuwa sawa, haukuvaa sawa. Umenielewa? Hebu tuambie una matatizo gani? Pokea ya leo sio pokea ya kawaida. Una nini? Kwani kuwa mkweli. Shida ni nini?
Unajua mpaka nashindwa ni kujibu nini kwa sababu mimi mbona najiona nipo sawa tu.
Upo sawa wewe kabisa.
Yaani sina tatizo lolote. Yaani sema labda nikwambie tu kitu kimoja, wewe ni mpenzi wangu. Naamini unajua kabisa nakupenda. Na mimi pia najua hilo kwamba unanipenda. Lakini ni kwamba hii hali niliyoamka nayo mimi ni kama angekuwa ni mtu mwingine angesema anajisikia kufa kufa.
Kufa kufa? Hali gani uliamka nayo wewe?
Yaani nashindwa tu nikwambie kitu gani mpenzi wangu. Iko hivi, najua unanitegemea na mimi nakutegemea pia,
Of course, kwa nini isiwe?
na tuna malengo eh?
Sana.
Lakini ile hali ambayo naijisikia mimi sio kwamba ndio iondoe haya mapenzi yetu. Unachotakiwa wewe kujua ni kwamba mpenzi wako mimi nipo sawa, na kuna hali tu ya unyonge ambayo inanijia.
Hebu subiri bwana, ngoja nitoe na headphone, maana naona unanichanganya. Unaniambiaje uko sawa wakati mimi sijazoea pokea yako sio pokea hiyo unanipokeaga mimi. Alafu kingine unaniambia sentensi ya kufa kufa, mimi nakuelewaje? Eh? Yaani ulichokiona wewe ni kukutegemea. Mimi naweza nikasimama mwenyewe, lakini afya yako kumwomba Mungu, tuambie una tatizo gani tujue tunakusaidiaje. Kwa nini unashindwa kuwa mkweli?
Yaani mpenzi wangu mimi sina ukweli zaidi ya huo. Yaani labda nikwambie ukweli tena, yani kwamba huo ninaozungumza ndio ukweli na ninavyojisikia, yani kuna hali tu yani ile ya unyonge. Hali hii alishawahi kuniambiaga babu yangu kipindi fulani hivi, na yeye alishawahi kujisikia, ni story tu ambayo baadaye anasema alipitia Lakini nikaja kuisikia tena kwa baba na ndugu zake wengine kwamba na yeye alikuwa na hali kama hii. Sasa hii hali ndo ambayo inanitisha yani kiufupi.
Hali gani? Ninachotaka kujua ni hali gani? Maana unataka tuanze kusukumana kama watoto, ni hali gani? Kwani sio mkweli?
Okay, sawa. Unajua kuna siku mwili unajisikia, yani hujisikii kufanya chochote kile. Ushaona? Na ndio maana nikaona hata mimi mwenyewe binafsi nipitie watu ambao yani kiufupi maisha fulani ya kubadilika, kama kuna watu ambao nimewakosea, pengine hata wewe mpenzi wangu naweza kute nimekukosea, yani hivyo nisamee, na isingekuwa ni si vyema sana kama nisingezungumza na wewe. Iko hivi, hatujui kesho yetu. Kwa hiyo mimi sijui kesho yangu. Nimekaa, nimefikiria, nimetafakari na hii hali nilionayo nimeona ni bora, kwa nini nilazimishe furaha? Kwa hiyo nimepita kwa watu wote ambao nahisi wamenikosea ili tusameheane. Na hata wewe nakwambia, kama unahisi kuna mtu umemkosea, hebu jitahidi umuombe samahani.
Yaani sikuelewi kidogo. Naona unajiongelesha peke yako sana kidogo. Vipi?
Sipendi hii rangi.
Hayo matatizo yako binafsi kidogo, sawa? Ila mke wangu asante sana kwa chai kidogo.
Nimeshiba.
Yaani nimeshiba sana kidogo. Ila vyombo viko pale juu. Kwa hiyo utaenda kutavichukua pale, utaenda navyo nyumbani kidogo. Unajua mke wangu mimi nakupenda sana kidogo kwa sababu wewe unanijali sana mimi kidogo. Alafu kuna jambo moja nikikwambia huwezi ukaamini kidogo. Yaani leo mke wangu na siku ya tatu sijaoga kidogo. Yaani kila nikiingia bafuni kidogo, nikichota maji kwenye kopo kidogo, nikitaka kujimwagia, yaani naona kama nimekuchota wewe, nataka nijioge kidogo. Naona kama unataka kudondoka hivi kidogo, naga hivi. Siku ya tatu kidogo. 3 days ago kidogo, sijaoga kwa ajili yako kidogo. Mtoto wewe wa Kinyakyusa sijui umenifanya nini kidogo.
Kwa matatizo.
Yaani inaonekana kabisa yani kunguru wako alikuwa hana kazi za kufanya kidogo, zaidi ya kukufunda kidogo. Na kweli amejitahidi kidogo. Eh?
Acha masiala bwana. Mimi
Yaani mpaka nikienda kwa Master Mili kidogo. Nikienda leo kidogo. Nikaonana naye kidogo. Ananiambia mwanangu mbona umenenepa kidogo. Nikienda kesho kutwa kidogo ananiambia mwanangu umeongezeka kidogo. Nikienda Mtondogo ananiambia mwanangu huko unapoelekea utapasuka kidogo. Na mimi nihamie nyumbani kwako kidogo, kama mama utanibuguzi niache kwanza kidogo. Ila sasa tufanye kitu kimoja kidogo, sawa? Uliniambia kuna yule nani kakako Elmani kidogo. Kule Tukuyu hana kazi ya kufanya kidogo, sawa? Sasa mimi nachokiomba kidogo, sawa? Ukifika nyumbani jaribu kuwasiliana naye kidogo, sawa? Mwambie hapa Dar es Salaam kazi ipo kidogo, kwa sababu hapa kazini pana upungufu wa mfanyakazi mmoja kidogo. Jacobo ameacha kazi kidogo.
Jacobo kaacha kazi?
Unauliza kombolela kujificha kidogo.
Kwa sababu gani kaacha kazi?
Kwa sababu anazozijua mwenyewe kidogo mke wangu.
Au umemfukuza wewe?
Yaani mimi nimfukuze Jacobo kidogo. Hivyo najua Jacobo mimi nimetoka naye wapi kidogo. Siwezi nikamfukuza Jacobo kazi kidogo. Na mimi usiku mida saa 11 wewe ulilala. Nimeongea naye sana kidogo. Nimejaribu kumbembeleza kidogo. Yaani nimewasha gari mpaka nafika hapa kidogo. Mimi naongea na Jacobo kwenye simu kidogo. Japokuwa uruhusiwi kuendesha gari huku unaongea na simu kidogo. Nimeongea naye Jacobo mwisho wa siku kidogo. Kaniambia nataka pesa yake kidogo. Na mimi nikamwachia.
Wewe umemfukuza wewe?
Mke wangu sina ugomvi na Jacobo kidogo.
Sasa kirahisi rahisi tu mtu anakuambia anaacha kazi. Yaani kirahisi rahisi tu, hakuna sababu yoyote ile.
Mke wangu
Mimi na mashaka na wewe. Wewe mkorofi.
mimi tena kidogo.
Hadi kwa Jacobo, kaka watu alivyokuwa mpole yule.
Nishaye anakuzidi wewe kidogo. Nishaye kukupiga kidogo.
Mimi naongelea masuala kwa
Eh? Alafu ukiwa na mimi karibu sio unacheka kidogo. Unajua ukicheka, yaani utanisababisha hapa niache kazi nikwambie twende nyumbani mke wangu kidogo.
sasa masuala ya kupigana nyumbani na hapa yanahusiana nini?
Jacobo ni mpole sawa kidogo, mimi sikatai, lakini hakuzidi wewe kidogo. Kwa hiyo Jacobo ameacha kazi mwenyewe ametaka, nimembembeleza sana kidogo. We mama, tunapendelea hapo sintofanya kazi kidogo. Hebu nenda kachukue vyombo nenda navyo nyumbani kidogo.
Mimi mwenyewe nilikuwa nataka nikuage, nikapiga saizi.
Basi sawa kidogo. Ila jaribu kufanya hivyo haraka iwezekanavyo kidogo.
Haya.
Sawa? Yaani mtoto akitembea kama viazi vya Mbeya kidogo. Yaani macho yake madogo madogo kama maharage ya Mbeya kidogo. Vijino vyake, yaani mchele wa Mbeya kabisa kidogo.
Yaani ukimwangalia vidole vile kidogo kama ndizi za Mbeya kidogo. Jamani tukuyu huku. Jamani mtoto huyu.
Bana vipi lakini maisha yasemaje?
Maisha bwana ni kuhangaika.
Ndio.
Maisha ni mihangaiko, unajua tunapita katika moja mbili na tatu, mradi wote kutafuta upate nini ugali, si ndio?
Naona ulikuwa unaelekea hivi, safari ya wapi?
Hii safari bwana ni kwenye mihangaiko yangu kama nilivyokuambia.
Ndio.
Ni kwenye mihangaiko yangu ambayo lazima utafute moja mbili tatu, na hii hasa iko kwa mdogo wako wewe. Nilikwenda kumuona.
Mdogo wangu mimi? Okay, mna shida gani tena?
Ni mambo mengi madogo madogo tu ambayo yanamhusu yeye na mimi bwana. Wewe sio kile kitu unaweza kukijua kwa mdogo wako bwana.
Sawa, haina shida.
Yeah.
Unajua bwana, lazima nifahamu sababu ya maisha bwana, niye vijana. Okay, sawa. Vipi mzee wako yupo?
Kikweli mimi mzee wangu yupo, na kama sababu yupo, ya yupo na huduma yake inaendelea pale pale.
Ndio.
Wako watu na shida zao wamekuja kumuona. Of course nashukuru Mungu. Imani zao ndo zinawapeleka pale walioweza kapone. So unajua mambo haya ya imani.
Kweli. Haina shida.
Vipi wewe lakini? Kwema kabisa. Na kumuulizia mzee kulikoni?
Kwema kwema. Hapana, kuna unajua bwana, haya maisha hapo hivi. Unaweza ukaishi kumwabudu Mungu, tumkumbuke Mungu siku moja moja. Watu wengi najua watashangaa mimi kwa nini nimebadilika, nimeamua tu yani kumrudia Mungu. Jua kuna wakati abidi tubadilike. Ni hayo tu, hakuna tatizo. Na shida akaniombee.
Sijaelewa point yako.
Nataka akaniombee, labda ndo point ambayo ulikuwa unataka.
Yaani unataka mzee wangu akakombe wewe.
Akaniombee kidogo.
Akakombe wewe. Jacob.
Maombi, yani nipate maombi.
Ulikosa tu jina lako kuwa Zuma. Yaani akakombe wewe. Da. Hiyo inatokana na nini mama? Eti mamangu. Inatokana nini babangu?
Unanifurahisha sana nyewe vijana.
Sio kufurahisha kwa sababu sijawahi kushuhudia wewe kwenye swala la maombi. Hii kitu kinanishangaza kwa sababu unaponiambia kwamba nataka mzee wangu akakuombee, ndugu yangu. Serious? What happened? Kuna shida gani hapa nyuma hapa hivi?
Hakuna shida. Unajua hizi siku mbili tatu hizi nimejaribu kujiona kabisa kwamba niko mnyonge, na nikasema kwamba inabidi yani nahitaji sana maombi, nimrudie Mungu wangu. Hata nyinyi vijana nawaasa sana. Ukiona siku umekaa mambo unaona kabisa leo yamebadilika, unajihisi mnyonge, sio unakurupuka unakimbilia kwenda kwenye vitu ambavyo sio ya nani, unasingizia mmerogwa jamani.
Nakimbilia kwenye maombi. Basi sawa bwana.
Kwa hiyo mimi
Mimi nimekuelewa. Basi fresh, mzee yupo, lakini natumaini nani leo nani yule mdogo wako yule yupo.
yupo mdogo wangu yupo, nimemwacha nyumbani.
Yupo kule.
Utamkuta. Yupo na alikuwa ananiambia anatoka, lakini sidhani kama atatoka.
Itakuwa ni njema. Sasa basi fresh, mimi nikamwangalia kule.
Yupo. Haina shida.
Yeah.
Kijana mwenzio yule. Sema mumrudie Mungu.
Ni kijana mwenzangu. Mimi Mungu fresh, mimi Mungu tunaomba, tunasali madua, tunapiga sana hizo, ni aje kwa gusa godi kule fresh kabisa ndugu yangu.
Mumrudie sana Mungu. Sawa sawa, haina shida, haina shida.
Ah. Basi poa kaka.
Haya haya.
Unamrudia Mungu siku hizi bwana.
Bwana.
Hiyo ni njema. Da. Masuala maombi haya.
Karibu Mr.
Bwana, mimi nimeshakaribia. Kikubwa nimekukuta.
Ndio.
Kwa sababu tangu nilikotoka kule nilikuwa najiuliza huku nako kwenda, huyu mheshimiwa nitamkuta? Kwa sababu wewe mtu wa harakati.
Kweli.
Leo uko hapa, kesho nakuta kule, yani kule wapi panaitwa Machimbo, si Machimbo kule. Sehemu zenu zile za harakati.
Kule si unajua kwenye harakati.
Ni kweli. Ah, nakubali. Sasa bwana, siku zinazidi kwenda, lakini naona kama unanifelisha vile. Na sielewi yani utaratibu wako umeendaje, maana tangu nimekwambia jibu nani swala langu lile bado sioni ukifanyia kazi.
Ni kweli. Mteja. Unajua kidogo nilikuwa na harakati fulani nazihangaikia, si kwamba sizihangaikii, lakini mimi mwenyewe ipo hapa mtambo ambao nimeupata.
Ah, wewe sawa umepata, lakini umeniacha nimetumia simu muda mrefu kiswaswadu tangu siku ile, karibia wiki ya ngapi ndugu yangu?
Wewe mwenyewe si unajua harakati zetu jinsi zilivyo ndugu yangu.
Ah, shehe.
Harakati zetu wewe mwenyewe nafikiri unazielewa.
Anajua harakati ni muhimu katika maisha, yaani katika jamii pasipo harakati huwezi kufanikiwa kwa jambo lolote lile.
Okay, sawa. Tuachane na hayo. Kuna simu hii hapa, lakini hii simu tatizo lake ni display.
Bila shaka ni technique. Zinajulikana.
Techno display. Sasa kama utatengeneza mwenyewe fresh, tunaweza tukafanya biashara hiyo hapo.
Mia ngapi?
Mimi nataka 100.
Yaani 100 afu nikatengeneza kio mimi mwenyewe.
Sasa unajua mwenyewe dukani zimesimamaje hizo hapo.
Ah, hii siku mbili tunatumia hii itaharibika tena.
Hii hapa, waona hii simu kama kubwa? Waona hii simu? Hii dukani haing'oi chini ya 300, haki ya Mungu nakwambia.
Hamna bwana acha Sawa chini ya 300
Ina maana kwamba simu mpaka ime nani protector hiyo hapo, unaweza ku.
Okay, ni kweli. Ni sawa dukani ni chini ya 300, lakini hebu angalia jinsi ilivyo hapa, inawezekana miaka 4 hii simu.
Okay, sawa.
Alafu ukizingatia hii lazima itakuwa kama sio K7 hii sijui.
Sio kesi, sio kesi. Kama vipi poa, wewe tema hiyo 80 hapa, alafu harakati nyingine tutakuwa tumemaliza, au sio?
Lakini okay fine. Unajua kuna kitu ambacho Asilipa anakuja, kuna kitu ambacho nafikiria kuhusu kakaako.
Nani?
Yaani kabla mimi kufika hapa nilikutana na kakaako njiani.
Huyu brother zangu mimi.
Blaza yako Jacob. Umeona? Katika maongezi niliyokuwa nayo na yeye aliniuliza wapi natoka, nikamwambia natoka nyumbani, akaniulizia mzee wangu kama yupo. Unajua mzee wangu mimi harakati mchungaji. Design ya Yesu Mwokozi nini huko tunajua.
Kweli.
Sasa katika kuniuliza kwake kuhusu mzee, nikamwambia mzee yupo na kuna watu ambao wanahudumia kule, yani kuna huduma inaendelea. Unajua watu wana shida lazima wamfuate mambo ya mafuta hayo. Unajua siku hizi maombi yao ndio jinsi yalivyo. Na bila shaka atakuwa ni mzee alipigia huyo. Kwa hiyo nikamwambia yupo. Alichoniambia ni kwamba anahitaji kwenda kumuona na yeye akafanyia maombi. Sasa huyu sasa hichi kitu kinanishangaza unajua.
Huyu brother zangu mimi.
Najaribu kutafakari maombi na yeye kivipi? Yaani imekuwaje kuwaje? Ana shida gani sasa hivi brother yako?
Jua bana. Hiyo hata mimi mwenyewe pia nitashindwa kuelewa. Kama ameamua kwenda kwenye maombi pia ni jambo la heri, lakini alikuja hapa. Alikuja hapa kaongea naye, kaniachia na hela ndani. Lakini aliniaga anatoka aenda kwenye mishemishe zake.
Okay.
Sasa na taarifa ninaipata kutoka kwako wewe kidogo sasa
Ah, sio kidogo weja. Yaani mimi ninachokwambia ni kwamba yani kitu kinachofanyika mimi sijawahi kumzoea masuala ya maombi yule. Yaani sijawahi kumzoea masuala ya maombi hata kidogo. Ila kwa muonekano wake na jinsi alivyokuwa anaongea na mimi, dhahiri shahiri kwamba kuna shida inaendelea katikati yetu. Yaani kuna jambo ambalo limejificha ambapo pengine wewe kama hajakwambia basi ana tatizo hili ambalo yuko nalo. Na msipoangalia hii itakuwa tatizo ni kubwa.
Ndo nimerudi hivi. Vipi lakini unaendeleaje?
Endelea safi.
Unaendelea safi. Sawa, najua nimetoka hapo kwa baba mchungaji hapo. Nikapita, nilifika mpaka kule. Lakini nikasema sio vema, ni heri nirudi hapa. Unajua sisi binadamu. Sasa kama sisi binadamu bwana, kuna leo na kesho. Naweza kesho mimi nikafa hapa ghafla. Sisemi kama nitakufa, alafu ikawa tena sio. Na ukigundua kuna mtu umemkosea kwenye dunia hii, inabidi umuombe msamaha. Sababu unajua bwana, huko tunapoenda hatupajui. Na mimi bwana, kuna jambo nimekukosea wewe.
Mimi hata kwa siku sijakuelewa na wala sikuelewi. Na sidhani kama nitaweza kukuelewa. Jambo umenikosea. Mimi na wewe hatukai pamoja. Mimi nakaa hapa, wewe wakaa huko mbali.
Okay, sawa. Ni hivi, mimi kwa kuwa nimegundua madhaifu yangu na mapungufu yangu na kosa langu kwako, ndio maana nikasema nimekuja nikuombe msamaha ili unisamehe. Unajua iko hivi, kwenye maisha haya bwana, wakati mwingine unaweza ukapitiwa, wengine wanasema nimepitiwa na shetani, inawezekana hata na mimi nilipitiwa na shetani, ni ujana. Kuna siku wewe ulipoteza simu yako, nakumbuka. Okay, sawa. Basi mimi nilikuwa nasema kwamba naomba unisamehe kwa sababu mimi ile simu ndo niliichukua.
Hivi kaka una matatizo?
Hapana, sina matatizo, isipokuwa naomba uamini hili. Kwa sababu gani? Zilikuwa ni tamaa tu, nilikuwa nina shida zangu, nikaja nikaichukua ile simu yako, na kuna mtu nilimuuzia, nimemfika nimemwambia kwamba mimi sasa hivi nahitaji kuomba msamaha watu niliowakosea, nahitaji hiyo simu, amekataa. Na hivi ninavyokuambia nikaona sio shida, ngoja nikuletee hela yako. Umeona bwana, fanyaje, uende ukanunue nyingine.
Hebu kwanza subiri.
Na hela yako nimekuja nao, yani ili uamini, sio kama labda ni masiara dadangu, yani ni kwamba wewe amini tu kwamba mimi umefanyaje, nilikukosea na nimekuja leo nikupe hela ukanunue tu simu nyingine. Amini kwamba ni kweli, naomba unisamehe.
Mimi bado sijakuelewa kwa sababu sio kawaida yako wewe kuja hata kupiga hodi au upige.
Ni kweli.
Na sijazoeaga ukija upite huku. Mimi najua unapitiaga huku. Na mimi siku nilikuwa niko huko nimepumzika nikaacha simu naingia tu ndani mara moja, ni kituo cha kutoka tu na simu ikawa hamna.
Ndo nasema kwamba ni kweli, mimi nilikuja nikakuta hamna mtu. Umeona bwana, nikaona na ni tamaa tu zilikuwa na shida zangu. Chukua kwanza huo mzigo, nahitaji msamaha kutoka kwako. Sasa utakapokuwa umekataa, ina maana na wewe utaona kama vile bado naweza nikawa una kinyongo, inakuwa sio vizuri, hatujui kesho yetu. Wewe chukua hii kanunue tu simu nyingine.
Hamna kakaangu, wala usijali. Mimi nimekusamehe tu.
Hapana, sio vizuri.
Au usijali.
Yaani sio vizuri. Mimi ndo nakuomba, hebu ni chukua unisamee. Yaani na hata kama ukiona ni namna gani, yani fanya tu nimekusaidia, nimekupa tu hii, yani unisamee shida yangu mimi, usiwe na kinyongo. Yani usiwe dada yangu, usijali.
Da. Ila mimi hata bado sikuelewi. Unajua unachonichanganya kitu kimoja. Kama kweli ulikuwa na nia ya kuiba na ulichukua bila mimi kunishirikisha, inakuja tu unaniletea pesa? Halafu mpaka unafika jukumu la kuja kuomba msamaha ukiwa unamaanisha nini?
Okay, sawa. Iko hivi.
Au labda huko kwa baba mchungaji amekupa neno gani ambalo limekuingia leo kila mtu unapita unamuomba msamaha?
Iko hivi. Kuna kitu nataka tutambue. Yaani ukiona una yani moyo wenyewe ndio unakusukuma. Mimi mwenyewe pia sielewi. Najiona tu yani nimeguswa kuwa nime nafanya mema tu kwa sababu sijui kesho yangu. Kuna mzee wangu mmoja alishawahi kuniambia, unapokuwa unaota ndoto alafu zile ndoto zinakufanya wewe kwamba zinataka yani uwe na yani uishi na watu sawa, ni vyema tu ukafanya. Sasa mimi nimeguswa na moyo wangu, kwa sijui ninataka niwatendee watu wema, wale niliowakosea, na watu wengi sana sana nimewakosea ninavyoona mimi, na ndio maana najaribu kuwasihi hata wewe ukiona kuna mtu umemkosea ni vyema umuombe samahani. Ni hayo tu, hakuna jambo jingine. Nimeamua kubadilika, wala hakuna tatizo.
Basi sawa kakangu, tupo pamoja.
Sawa. Kuna mimi nimefurahi kama umenisamehe na ninaomba usiwe na kinyongo na mimi.
Mara nyingi ukiwa na kinyongo, kama mtu ushamwambia na nimekusamehe, ukiwa na kinyongo dhambi unaipata wewe.
Sawa. Basi mimi nashukuru kama umenisamehe na naomba uwe na moyo huo huo, uugue pole. Hawa wadogo zangu hawajarudi bado.
Mwenzangu bado uko kwenye mihangaiko hangaiko.
We mzee kidogo. Halafu mzee, hivi una akili kweli katika utumbo wako wewe kidogo? Yaani mimi sidhani kama una akili humo tumboni mwako kidogo. Wewe umekuja hapa kidogo, umeacha gari lako kidogo, umeweka na elementi kidogo. Ina maana unaendesha gari ukiwa umevaa elementi kidogo. Au unaendesha elementi ukiwa umevaa gari kidogo. Uje bana uchukue elementi lako. Ah. Ndio umenishangaza kuona elementi hapa kidogo. Kumbe ulikuja na dereva bodaboda amekuleta uache gari muondoke kidogo. Haya basi poa kidogo. Ah, mimi nipo hapa hapa kazini kidogo kwa sababu mke wangu nimemsamehe kidogo. Asubuhi kaniamsha, mume wangu amka uende. Kaniambia mke wangu, mume wangu amka kidogo. Nenda kazini kidogo. Sasa mke wangu asubuhi asubuhi yote mimi nende gesti kweli? Ama vipi kidogo? Sikanambia mume wangu amka nenda kazini kidogo. Kama mke wangu siwezi kukusaliti kidogo. I love you so Aprili kidogo. Eti Aprili. So much kidogo. Haya bwana kidogo. Basi poa baadaye kidogo. Haya. Bwana wewe vipi kidogo?
Salama, heshima yako tu.
Marahaba mzima kidogo.
Mzima.
Niambie.
Fresh. Samani bosi. Samani, maana nilikuwa nimekuja hapa, nilikuwa na shida.
Kwa ushaondoka kidogo.
Hapana.
Maki umesema ulikuja kidogo.
Nimekuja na shida.
Ah, okay. Niambie kidogo.
Shida yangu kubwa ilikuwa nahitaji kujua ni vipi kuhusu brother, kuna tatizo gani? Kakaangu Jacob mmegombana? Maana bado sielewi na nasikia mmemfukuza kazi.
Bwana nisikilize mdogo wangu kidogo. Sasa mimi kaka yako siwezi nikagombana naye kidogo, sawa? Siwezi kugombana na kaka yako kidogo. Mimi nagombana na wahudumu pale benki kidogo. Wale ndio naogombana nao kidogo. Nagombana na watu wenzangu wanaoenda kuweka pesa benki kidogo. Mtu akikaa kwenye nafasi yangu namfukuza, nagombana naye kidogo. Sasa nigombane na kaka yako? Mimi siwezi kugombana naye kidogo. Kaka yako alikuwa ni mfanyakazi wangu hapa kidogo. Anatengeneza pikipiki nzuri sana kidogo. Pikipiki za watu zinakuwa mkataba kidogo. Juzi kaka yako hapa ameziba tairi pancha, katoa upepo kaweka kwenye ndoo. Baadaye kaurudisha upepo kwenye tairi kidogo. Nachopendea kakako mfanyakazi mzuri sana kidogo. Sasa mimi nigombane naye na kaka yako kidogo. Kweli kidogo.
Sawa. Na kama ni hivyo, ni kipi ambacho kimemsibu mpaka akaacha kazi?
Hilo swali ndo ilibidi uniulize mimi kidogo, sawa? Ila kiukweli kidogo, yani sika nusu sika robo kidogo, sawa? Kaka yako sababu ya kuacha kazi mimi mpaka sasa hivi sielewi kidogo, kwa sababu alinipigiapo simu kidogo, sawa, toka alfajiri kidogo, naomba niandalie kila kilichokuwa changu unipatie kidogo. Nikamwambia basi sawa, asubuhi uje kidogo. Ndo kaja asubuhi kidogo, kila kilichokuwa cha kwake mimi nikampatia kidogo. Sasa hayo mambo mengine mimi sielewi kidogo, labda tumuulize Mungu kidogo. Na kazi bwana mdogo kidogo, sawa, labda kama kuna tatizo lingine kidogo.
Sawa, mimi nilikuwa na tatizo moja tu basi, naomba kama yeye brother ameweza kuacha kazi, ingekuwa pia sio mbaya kama utanisaidia mimi hiyo kazi ili niweze kuisaidia familia, maana kwetu tuna shida. Alafu pia sielewi kwa nini brother amefanya hivyo.
Yaani mdogo wangu kidogo, sawa, katika vitu ambavyo ulivyovizungumza, sawa, venye akili kidogo, hilo lina akili sana kidogo. Ni kweli umefanya maamuzi na umenipa jambo moja zuri sana kidogo. Na maana kwamba au una maana kwamba kidogo kama kakako atafeli kidogo, wewe utakuwa msaada vizuri sana kidogo. Mimi ninachoomba kuanzia kesho asubuhi saa 12 kidogo, sawa, uje uanze kazi kidogo. Kitengo alichokuwa kaka yako kidogo, uje ukae wewe kidogo. Kwa hiyo hata kiwa mawazo yake yamemtanuka, akili imemjaa kwenye utumbo wake, kwenye tumbo lake, kwenye kichwa chake kidogo, akitaka kurudi kazini kidogo, Atakukuta wewe. Kwa hiyo wewe unaweza ukatafuta kibarua kingine, yeye akakava kidogo. Basi kuanzia kesho uje kidogo.
Sawa, nashukuru.
Reporting time kidogo ni saa 1 kidogo, kwa sababu kuna mlinzi hapa anatakiwa mwache mtu then aondoke kidogo. Mshahara muulize kakaako kidogo.
Mimi nitakuonyesha ufanyaji wa kazi, nitawahi kufika saa 12.
Ah?
Eh.
Utanionyesha ufanyaji wa kazi kidogo. Ah, safi sana kidogo. Ah, poa.
Sawa, nashukuru.
Ah, haina shida kidogo. Sasa mbona sikuelewi mdogo wangu kidogo? Yaani unakuwa mpole mnyonge kiasi kwamba kama shabiki wa Yanga kidogo. Yaani kakako leo hapa amekuwa kama kocha wa Yanga kidogo. Kajifukuzisha mwenyewe kazi kidogo. Yako.
Halo. Mume wangu nakusikia. Kwa hiyo mtu muhimu kuliko ndugu yangu mimi. Mm. Eh. Ah, sawa nimekuelewa. Ah. Ah, haya, maana hata mimi sikupiga simu nyumbani. Sasa unafikiri saa hizi unafikiri ningesemaje? Si ningepata lawama tu. Ah, ila hamna shida, nimeshakuelewa. Haya, poa mume wangu, kazi njema. Haya.
Mdogo wangu, nimekuita hapa na jambo nataka nikwambie. Unajua katika maisha haya mimi nimependa kujifunza jambo moja. Usimdharau mtu. Usimdharau mtu, mpende kila mtu. Awe mtoto, awe mtu mzima, awe mzee. Napenda kukuhusia jambo hili kwa sababu maisha yetu sisi ni mafupi. Kwa mfano mimi katika kukua kwangu nimependa kujifunza kuwa na imani. Usipende kuwa mtu wa kugombana gombana na kila mtu. Ishi maisha ambayo, yani sijui nikwambieje uweze kunielewa. Usiwe mtu ambaye unapenda sana sana kulipa visasi. Kuna mjomba wangu mmoja ambaye ni mjomba wa kufikia, wewe humjui, ni acha mjomba wetu yule ambaye anaitwa Jumaa, leo ipo kijijini kule Misongwe. Yaani huyo ni mjomba tu, nimependa kumuita mjomba kwa vile ambavyo tumeishi. Alinipokea, ilikuwa ni sina ndugu. Lakini kama ningeishi naye yule kwa kujigamba, ningeishi naye yule kwa kujiona mimi ndo mimi, mtu wa kudharau watu, nisingefika hapa nilipo. Unaponiona mimi leo hii nimekuita hapa kwa jambo moja tu, kwamba hii dunia tunapita. Penda kuomba msamaha kwa wale uliowakosea, lakini kingine, mpende kila mtu.
Ila usimwamini kila mtu. Ila tambua kwamba mimi sipo sawa. Na ikitokea umeona kama ni ghafla nimefariki, hii nyumba kuanzia hapo itakuwa ni mali yako.
We Jacobo kidogo. Yaani halo. Sasa wewe dogo, wewe jana si ndio umesema kwamba unataka kazi hapa kidogo? Sasa kama unahitaji kazi kidogo, mpaka sasa hivi uko nyumbani kidogo. Unafanya nini kidogo? Njoo unasemaje kidogo? Mama yangu zamani alikuwa msichana kidogo. Wewe unasema kweli kidogo? Jacobo is dead kidogo. La haula la kwata kidogo. I can't believe kidogo. Amefanya nini mpaka amekufa kidogo? Eti amefanya nini jamani? Ilikuwaje kidogo? Ha! Jamani Jacobo nyinyi kidogo. Jamani Jacobo kidogo. Jamani kidogo. Jacobo. Hasa kwa nini jana hukuniambia Jacobo kama leo utakufa Jacobo? Sasa Jacobo umeleft duniani Jacobo, una left vipi kidogo? Sasa kama tulikuwa tumekukosea Jacobo, si ungesema Jacobo jamani kidogo. Jamani Jacobo. Kidogo jamani. Kidogo. Jacobo kidogo jamani jamani jamani. Kidogo. Wanyumbi. Wajuma nyumbi kidogo. Yo, kumbe nimemtuma sigara maskini ya Mungu kidogo. Jamani nyumbi kidogo, eti nyumbi jamani Jacobo.
Safi kwema.
Shwari.
Nataka soda baridi. Utapata.
Kabisa ipo.
Mume wangu. Safi, ngoja nipo dukani nikitoka nitakupigia. Nipo dukani nikitoka nitakupigia. Msiba? Msiba wa nani? Eh? Wewe, yule kaka amefariki? Eh? Haya, nitakupigia.
Shem. Msiba? Je, Shem, kuna msiba?
Yaani
Mbona kama msiba umekuumiza sana bwana Shem?
sana yani huyu kaka namjua.
Kaka gani?
Alikuwa anafanya kazi kwa mume wangu pale Kaoshi.
Pale pana vijana wawili. Kuna Nyumbi na Jacobo. Vijana gani bwana?
Sio yule Jacobo, afu jana tu mimi nimetoka kuongea naye. Tumeonana jana tu. Eti leo amefariki.
Jacobo?
Eh.
Huyu Jacobo?
Huyo huyo Jacobo.
Ah. Jacobo jana kaja hapa kalipa deni hapa.
Eh? Basi ndio wewe, ngoja kwanza mimi niende nyumbani maana naona hata hiyo soda tena basi kwanza.
Jacobo amekufa?
Eh. Yaani ulipokuwa wewe uamini ndio na mimi siamini hivyo hivyo. Ila ndio hivyo.
Haiwezekani. Itakuwa anajua safari yake yule ya msiba. Kwa sababu jana amefika hapa amenilipa mimi deni.
Kwa nini?
Ila nilipokuwa namwangalia nilimuuliza, "Vipi bwana Jacobo, mbona kama sielewi elewi?" Akasema hamna. Nikamuuliza kuna shida? Akasema hamna shida.
Ilikuwa mida ya saa ngapi?
Kwa mapema sana alikuja hapa.
Saa ngapi?
Ilikuwa mapema, sikuangalia saa kama saa ngapi.
Maana mimi jana nimeona naye kwenye mida ya mchana kama kwenye saa 7 7 hivi.
Sio mchana, ilikuwa mapema kama asubuhi asubuhi.
Na basi bwana. Yaani
Itakuwa safari yake alikuwa anaijua yule.
ngoja basi mimi niende tu.
Na haina shida.
Haya bye.
Poleni.
Haya asante.
Kaka, Siamini kilichotokea, na wala siamini kama ndio ingekuwa ni mwisho wa maisha yako kakaangu. Kaka, uliniachia usia ambao unaniumiza kwenye maisha yangu. Kaka, nakumbuka uliniambia kwamba mara yako ya mwisho hata ikija ikitokea umeniacha, hakuna mtu mwingine wa kumwamini, kuangalia familia zaidi ya mimi pekee. Nikawa nikihisi ni masiara, lakini leo kakaangu umeniacha, umeniacha kaka. Safari ya mwisho kaka, uliniachia vitu ambavyo bado vinanisonona. Na baba kaka, ni ngumu sana kuonana na wewe, lakini nakuombea upumzike kwa amani. Nakupenda, ila nakuahidi kama ulivyoweza kuniamini kwenye maisha yangu, nami pia nitakuamini kwa kauli zako ulizoniachia za mwisho, na mpaka kesho tutakapokuja kutana mbele za haki, kama ni kweli tutaonana na wewe. Lakini naomba utambue, sina mwingine nayempenda na wa thamani zaidi yako kakaangu. Japo ilikuwa ni ghafla sana, lakini siamini. Kwa nini lakini? I love you my brother.